Baby, you are the one I'm singing for. Yes, I'm singing for. Body shape of you. I never seen before. Yes, I never seen before. Yeah. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. I'm going crazy with your body. Yeah. Baby, kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Shout out to your mom and daddy. All my guys them say that you are the one in a million. And choose you in a billion. Baby, you are the one I'm singing for. Yes, I'm singing for. Body shape of you. I never seen before. Yes, I never seen before. Yeah. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. I'm going crazy with your body. Yeah. Baby, kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Kudos to you. Shout out to your mom and daddy. All my guys them say that you are the one in a million. And choose you in a billion.
Bana, nafikiri wengi mlitaka mjue nini ambacho kitafuata baada ya meneja wake Harmonize, hapa anamwongelea Miss Brown TZ, ambaye basi aliweza kushare posti ikiwa na maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "Doing our weekly artist check in nafikiri kwamba nataka kwamba in an end Konde Boy, the elephant has been busy, he said. Sandra, sit down, let me play your song. Kudos to you Hamo." Kwa namna moja au nyingine ni kama vile anajaribu kuongelea nini ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Kwanza kabisa mameneja wote wako chini pale Konde Gang. Joburg ambaye ni meneja wake wa kimataifa yupo Konde Gang, Konde Village pale. Miss Brown yupo pale Konde Village. Meneja Chopa naye yuko around, walikuwa wanagonga ngoma taratibu kwa namna ambayo ni ya tofauti. Hii bana, mimi naamini kabisa kama ngoma zitakuwa ndo za namna hii na albamu itakuwa iko written katika maandishi ambayo ni ya wino mwekundu, namaanisha kwamba katika lugha ya Kiingereza hapa basi lazima Harmonize aende viral, sababu mkakati wao ni mkakati ambao kwa sasa hivi wana weekly artist check, yani kwa wiki nzima wanamcheki msanii wao yupo katika level gani. Weekly artist check kwamba ni ratiba ambayo wamejaribu kuipangilia kwa lengo la kumtengeneza msanii ajue kabisa kwamba wiki ijayo watakuja tena kufanya tathmini kwamba wiki hii nimefanya nini, wiki ijayo nimefanya nini. Kwa hiyo wanajaribu kumwandaa msanii awe katika level zile za kimataifa. Ukiangalia kwanza ngoma iliyopigwa hapo hivi Bio Beat, amegonga beat fulani hivi ni Afro beat ambayo basi inaweza kusema kwamba ni mchanganyiko fulani wa Afro na Bongo Flava kwa mbali, lakini language iliyotumika humo ndani ni lugha ya Kiingereza. Bana, mimi naamini kabisa kwamba Harmonize katika jambo hili lazima Bongo Flava aweze kuipeleka katika level ile ambayo amekuwa akitarget kwa miaka mingi sana. Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba kupitia ngoma hii nampa heko, kudos to you ni kama vile kumpa mtu respect, kumpa mtu heshima au kumpa mtu sifa zake, kumpa mtu wanaita kwa Kiswahili kongele kama sijakosea, yani kumpa zile sifa ambazo zinamstahili kwa wakati huu. Kwa hiyo Harmonize kupitia albamu hii inayofuata naamini kwamba kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia management hii mpya. Na management hii imejaribu kumwangalia msanii yupo katika hali gani. Nimejaribu kufuatilia moja kati ya interview ambayo Miss Brown alikuwa anafanyiwa na SNS, na moja kati ya maneno ambayo alikuwa anajaribu kuongea ni kwamba Harmonize anamuona kwamba ni msanii ambaye yupo tayari na ana ile kiu ya kutaka kufika international. Ni yule msanii ambaye sio level za Kitanzania tu, ni level za international. Ana kiu kama vile ndo anaanza kufanya mziki tena kwa mara nyingine. Ana kiu kama vile ndo ameanza kufanya mziki kwa lengo la kuweza kuifikia level ya kimataifa. Ana ile kiu kabisa, kiu ya kutaka kufikisha mziki wake kwa mataifa ambayo basi hakuwahi kufika hapo awali, au kwa mataifa ambayo aliwahi kufika lakini hakuwahi mziki wake kuweza kufika katika mataifa hayo. Kwa hiyo kuna namna kama vile weekly artist check basi kupitia Konde Village basi katika siku ya leo basi naona kama vile imekuwa ni moja kati ya nzuri sana kwa Miss Brown. Na muda sio mrefu naamini kwamba mikakati yao itakuwa iko wazi kwamba kuanzia sasa Harmonize anaenda kurelease albamu yake tarehe fulani, siku fulani. Watu mjiandae na muexpect kwamba albamu hii itakuwa ni albamu ambayo ni moja kati ya albamu moja kubwa sana ulimwenguni, sababu kwa muda mwingi sana amekuwa busy kama vile meneja wake alivyosema. Huyu ni meneja kati ya meneja ambao wako very strict, ni mameneja ambao wana present official, yani kuna ile kama vile kuna sijui niseme vipi, lakini kuna namna kama vile yeye mwenyewe yuko ile professional kuhakikisha kwamba msanii wake anaenda basi kufanikisha kile ambacho kilikuwa ni matakwa yao, walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo kama msanii alikuwa anahitaji kufanikishiwa basi kupata nyumba mbili, basi na wao pia wanaenda kutekeleza hivyo hivyo, na wanaenda kuhakikisha kwamba part yao wanaiplay vizuri na msanii naye anaplay part yake vizuri. Na ndio maana basi wanapokuja basi kwenye weekly artist check, Harmonize anawaonyesha kile ambacho kwa wiki alikuwa amekifanya kama msanii, na wao pia wanajaribu kuonyesha kwa upande wao nini ambacho walikuwa wanakifanya kama management. Na mwisho wa siku ukijaribu kuangalia, inawezekana pia hata hizi trip kama ambazo alikuwa anazifanya manager Chopa zilikuwa ni trip ambazo zilikuwa zinahusiana kabisa na swala zima la management ya Konde Gang. Huwezi tuka assume kwamba Chopa alikuwa anazunguka tu kwa ajili ya refreshment. Naamini kwamba kuna mambo ambayo fulani fulani alikuwa anaenda kuyafanya katika sehemu hizo, ni shughuli ambazo za kikazi pia. Siamini kama Chopa alikuwa anafanya shughuli ambazo zilikuwa zinahusu masuala ya kwake binafsi. Hii ni ngoma ya kwake Harmonize, naamini kabisa kwamba itaenda kuwa ni moja kati ya ngoma bora sana ulimwenguni na ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zitakuja kufanya vizuri katika mataifa mbalimbali. Bana, ngoja tuone msanii kama msanii uandishi wake, msanii kama msanii melodi zake, msanii kama msanii tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wale ambao tulikuwa tuna expect katika maisha ya kipindi cha mwaka 2017, 18, 19 kwamba wanaweza labda wakaenda international kwa kutumia mfumo ambao basi walikuwa wanautumia kwa kipindi cha nyuma, kwamba kufanya kazi na wa Nigeria na kuzidi kujulikana kimataifa. Na kazi hizo nyingi zimefanyika na wa Nigeria, lakini mwisho wa siku wamekuja kugundua kwamba effort zao pia binafsi kupitia pia language yao pia inaweza ikawafanya wao kama wao kuhakikisha kile ambacho kilikuwa kinahitajika katika game kiweze basi kutimia kwa wakati. Miss Brown, Joeboy, Chopa wote kwa pamoja, hii combination nimeipenda sana. Jembe ni Jembe ambaye kwa hivi sasa amekuwa akijishughulisha na masuala na swala zima la serikali kiujumla. Naamini kwamba kwa hivi sasa naamini kama vile wamemwacha pembeni kwa sababu hawezi kushughulika na msanii, hawezi kushughulika na radio ya kwake Jembe ni Jembe FM, bado tena ashughulike tena na masuala tena ya serikali kwa wakati mmoja. Kichwa kitakuwa kina vitu vingi sana. Naamini kwamba atakuwa kuna baadhi ya vitu yeye anaweka kama ni pesa, anaweka pesa tu, alafu yeye anaendelea na mambo mengine, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yeye kama yeye anapaswa ayatimize na ayakamilishe kwa kipindi cha sasa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize kwa mwaka 2025 basi ameweza kuwadokezea mashabiki zake kwamba itakuwepo katika album. Na mara nyingi Mrs Brown kwenye interview ya SNS amekuwa akisema kwamba Harmonize is ready na ni msanii ambaye yupo tayari kwa saa yote, kwamba amejipanga sana, amehakikisha kwamba kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji basi wanaenda kukipata, na kile ambacho watu walikuwa hawakijui basi wanaenda kukijua upande wake wa pili kupitia kazi ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara. Sijui nyewe kwa upande wenu mnalionaje jambo hili? Tuonyesha comment yako hapo chini utuambie, je, hili ambalo Harmonize amelipangilia kwa mwaka huu 2025 unaliona vipi? Au ni bla bla kama bla bla zingine, au unaona kabisa kwamba msanii huyu atakuja kufika katika level za kimataifa? Ngoma inaitwa Kudos to You, na hapa Mrs Brown, Chopa, meneja Chopa na Joeboy ambaye basi ni Mnigeria ambaye anaishi South Africa, ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi na Harmonize Bennett kabisa na mameneja wao wa Kitanzania, ili kuweza basi kuwapa angalau experience ya masoko ya kimataifa, kitu ambacho kwa muda mwingi sana katika soko la Tanzania tumekuwa tukiwa tunalalamika mara nyingi kwamba hatujapata mameneja ambao ni international. Sasa Harmonize ameamua kubadilisha mfumo kutumia meneja ambaye ni wa nje kabisa nchi ya Tanzania, ambaye ana experience kubwa sana kufanya kazi kama vile na kina Burna Boy, kufanya kama kazi na kina DJ Tariko na wengine wengi, na amekuwa pia ameanzisha katika anaweza kusema kwamba ni timu yake ilikuwa inajihusisha na masuala ya sanaa kiujumla, yote kwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mziki unaweza basi kuwafikia watu wengi sana duniani. Sitakuwa na ziada kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini. Bye bye for now.